Mjadala mkubwa umeibuka mtandaoni katika mitandao ya kijamii hapa nchini ikimuonyesha kuripotiwa kwa binti mmoja aliyefahamika kwa jina la Ibtisam Suleiman ambaye amesoma shule ya msingi ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School, akisema kwamba amebadilishiwa namba yake ya mtihani wakati akifanya mtihani wake wa kumaliza elimu ya darasa la saba uliofanyika kati ya tarehe 5 na tarehe 6 Oktoba mwaka huu. Hatimaye kilio hicho ambacho kimeonekana kupitia mitandao ya kijamii kutoka mamlaka husika, ambapo Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kwa mujibu wa taarifa yake iliyotoka mapema leo inasema imeona taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mtahiniwa huyo Ibtisam Suleiman Salim wa shule ya msingi Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School akisema kwamba alibadilishiwa namba yake ya mtihani wakati anafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi uliofanyika tarehe 5 na 6 Oktoba 2022. Baraza linasema linaifanyia kazi taarifa hiyo kuhakikisha mtahiniwa huyo anapata haki yake.
Mimi naitwa Ibtisam Suleiman Silimu, nimehitimu darasa la saba tarehe 6 mwezi wa 10 2022 katika shule ya Chalinze Modern Islamic Pre and Primary School. Niko hapa mbele yenu kutoa malalamiko yangu. Siku ya mtihani wa taifa nilipoingia darasani nilipangiwa namba 40. Wakati karatasi ya kusaini inapita, niliona jina langu lipo kwenye namba 39. Nikamwambia msimamizi, mbona hapa mmeniweka namba 40 wakati namba yangu ni namba 39? Msimamizi akasema hili swala tutalishughulikia, tutalipeleka NECTA liende likaangaliwe, likarekebishwe. Kwa hiyo mitihani yote mitano nikafanyia namba 40, na mtihani wa sita ulipofika wakasema tubadilishane. Kwa mimi nikaenda kwenye namba yangu halisi namba 39. Nilipoenda kwenye namba 39 nikafanyia mtihani wa mwisho ambao ni social studies, na ile mitihani mitano ambayo ilikuwa ni English, Math, Kiswahili, Civic na Science nilifanyia kwa namba 40. Na mtihani huo wa mwisho ambao ni social studies nilifanyia kwa namba yangu halisi namba 39. Baada ya mitihani kuisha, tukaitwa baadhi ya wanafunzi na mwalimu mkuu, baadhi ya wanafunzi tukaitwa na Ticha Kijangwa, tukaambiwa kuwa kilichotokea kisisikike sehemu yoyote, tukiacha hapa hapa, wala tusiende kuambia wazazi wetu. Ombi langu, naomba msaada.